Naam, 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 watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Karibuni sana mahali hapa kwenye kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Watu wa Mungu aliye hai, nawakaribisha sana tena siku ya leo. Tunaendelea na usomaji wa Biblia kwa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambapo leo tutasoma ile sura ya 31 na ile sura ya 32. Naomba tuombe tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena unatupa nafasi wanao kwenda kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu uko hapa, neema yako iko hapa na upendo wako uko hapa. Nasi tunanyenyekea kwako tukiomba msamaha kwa ajili ya dhambi. Tunaomba Mungu tusamee. Roho wa Bwana karibu utamalaki, ili kila mmoja apate kusoma na kuelewa katika sifa na utukufu wako, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 31 na ile sura ya 32, ambapo katika sura ya 31 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya siku za mwisho, Yoshua anawekwa kuwa kiongozi. Lakini pia tutaangalia kwa habari ya Israeli anajaliwa Torati. Pia tutaangalia juu ya wimbo ushahidi juu ya Israeli. Katika ile sura ya 32 tutapata nafasi ya kuangalia wimbo wa Musa kwa Mungu aliye mwamba wa Israeli. Lakini pia katika sura hii ya 32 tutaona namna kufunuliwa kwa kifo cha Musa, jinsi Mungu alivyofunua juu ya kifo cha Musa. Karibuni sana wapendwa, tuungane na Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 31. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako, kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambayo aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa akaiandika torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto, na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu, na kuangalia kutenda maneno yote ya torati hii. Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Bwana akamwambia Musa, tazama, siku zako za kufa zinakaribia. Umwite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema, katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeao kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, Je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote waliyoyafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzazi wao. Kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyoapa. Basi Musa akauandika wimbo huu siku iyo hiyo, akawafundisha wana wa Israeli. Akamwagiza Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia, uwe hodari na moyo mkuu, kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowaapia, nami nitakuwa pamoja nawe. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako, kwa kuwa uasi wako na ujua na shingo yako ngumu. Angalieni, mimi nikali hai pamoja nanyi leo, mmekuwa waasi juu ya Bwana. Siuze nitakapokwisha kufa. Nikutanishieni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuwashuhudiza mbingu na nchi juu yao. Kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyowaamuru. Nayo mabaya yatawapata siku za mwisho, kwa vile mtakavyofanya maovu machoni pa Bwana, kumtia kasirani kwa kazi ya mikono yenu. Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Mlango wa 32. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande. Kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake, hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Amekufanya na kukuweka imara. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako, nao watakwambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharikishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini, na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri, ukanywa divai, damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke; umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona, akawachukia, kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu. Unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambaao mavumbini. Nje upanga utawafifiliza, na ndani ya vyumba utisho. Utaangamiza mvulana na msichana, anyonyaye pamoja na mwenye mvi. Nalisema, ningewatawanyia mbali, ningekomesha kumbukumbu lao kati ya wanadamu, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema, mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili, hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo hukumuvyo. Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vichungu. Mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Je, haya hayakuwekwa akiba kwangu, na kutiwa muhuri kati ya hazina yangu? Kisasi ni changu mimi, na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao. Maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake, aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka, na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa. Naye atasema, iko wapi miguu yao, mwamba ule waliotumaini, uliokula shahamu za sadaka zao na kunywa divai ya sadaka zao za kinywaji? Na waondoke na kuwasaidia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, na huisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Nitailevya mishale yangu kwa damu, na upanga wangu utakula nyama, pamoja na damu ya waliouawa na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Furahini, enyi mataifa, pamoja na watu wake, kwa maana atatwaa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo. Nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Bwana akasema na Musa siku iyo hiyo, akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukweako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi, katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli.